Hello? Ndio. Ah, hakuna tatizo. Ya, niko tayari. Aha, hamna tatizo, nitakuja. Ila mmechelewa kunipa taarifa. Cha kufanya itawalazimu mnitumie kama 500,000 hivi. Ya. Kwa ajili ya usafiri nitatumia ndege. Maana basi nitachelewa sana, sitoweza kuwahi. Na cha pili nilikuwa naomba mniandalie kama milioni 2 hivi. Yeah. Na gharama za sasa hivi, mambo ya hapa na pale. Yeah. Yeah, Mungu awabariki. Sawa sawa. Ndio maana nawapenda.
Mke wangu afadhali umerudi. Afadhali umerudi mke wangu, tukae tuzungumze kidogo.
Sasa tuzungumze nini? Wakati nafika hapa, wewe mwenyewe shahidi. Nimepigiwa simu ya safari, inabidi niende kwenye huduma.
Ah, mke wangu. Hujui basi hata uzima wa familia yako.
Uzima si nimekuta mzima wa afya hapo na kuona uko vizuri kabisa. Sasa uzima upo unazungumza.
Ni kweli umenikuta nikiwa mzima, labda unavyoniona hivi. Lakini tungezungumza, unajua wiki nzima hauko nyumbani. Tungekaa tu tungezungumza kidogo alafu wewe uende.
Unanichekesha sana. Tuzungumze nini wakati nimepigiwa simu hapa? Eh?
Ah, unajua nilikuwa nataka nikwambie nini? Unajua zamani tulikuwa tunashauriana, tunakaa pamoja, tunazungumza, tukashauriana mambo mawili matatu, na hasa katika kazi yako tuliongea mengi sana. Lakini sasa hivi umekuwa ni mtu wa tukae hata dakika mbili tatu tuzungumze, alafu wewe utaenda safari yako.
Naona umeshaanza kunisimanga simanga tu. Nashindwa kuelewa mume wangu. Kitu hiki? Masuala ya zamani sisi tulikuwa tunakaa tunajadili. Kadri siku zinavyokwenda na Mungu ndivyo anavyotupandisha viwango vingine. Mungu kashaniinua akanipandisha viwango vingine. Nimetoka safarini, nimepata safari nyingine leo nimefika. Niikatae. Na Mungu anasema tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na wakati uliokubalika ndio huu. Acha nimtumikie Mungu nikiwa na nguvu.
Basi sawa.
Sio sawa, naona hata kuitikia umeitikia yani ni kama hujaridhika vile.
Hapana, kajiandae tu uondoke.
Hapana, yani hiyo kuitikia kwako tu kuna yani kumenifedhehesha kwanza, haiwezekani. Au kwa sababu vile ulivyonisaidia kipindi kile cha mwanzo kwa ile albamu ya kwanza, ulivyotoa vile vihela vyako kidogo. Maana umeniruhusu lakini inaonekana kabisa huko
Sikuwa hata na nia hiyo mke wangu.
Unanifedhehesha.
Basi sawa mke wangu, nenda.
Ndio naenda kujiandaa sasa hivi, nachukua mabegi yangu niwahi.
Sawa. Sawa. Haya.
Tumshukuru Mungu. Unaacha kumshangilia Mungu na kumshukuru unakaa.
Tumshukuru Mungu. Mungu. Kama ni jaribu langu ndo hili. Sina sababu ya kulaumu wala kusikitika chochote. Cha zaidi namuombea tu mke wangu akafanye huduma. Nakushukuru Mungu kwa kila yote, kwa kila jambo. Asante sana. Karibu bwana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Samahani, safari yangu kuja hapa ni kwamba nilitaka kuja tu nimpe taarifa Naira. Tumepata mwaliko wa kufanya tamasha nje ya nchi.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo kuna zoezi la kuna tamasha. Nikaona kwa kupiga simu haitoshi, vizuri nikifika hapa afu tuweze kuzungumza, afu baadaye Tujue tunafanyaje. Pia tuweze kupata ruhusa kutoka kwako Mtumishi Singu, uweze kuruhusu mkeo kwenda kufanya hilo
Okay.
tamasha. Lakini pia tutakuwa na siku 3 ambazo zitakuwa ni kama sehemu ya mazoezi na maandalizi fulani. Kwa hiyo tutakuomba uweze kutoka hapa tuwepo kule kwa muda wa siku 3. Na mtumishi hapa tutaomba umruhusu kwa muda wa siku hizo 3, tuwe naye pale aweze kufanya maandalizi yake vizuri, alafu kisha tuweze kupanga siku.
Ni nchi gani mnakwenda?
Hilo tamasha tumepata katika nchi ya Mozambiki.
Oh.
Yeah.
Basi sawa, mimi sina pingamizi. Kazi ya Mungu ukitaka kuizuia bwana ni sawa na kujipalia makaa ya moto au kujikusanyia vijinga vya moto. Vijinga vya moto unavijua?
Nadhani ni Kiswahili cha ndani zaidi.
Vijinga vya moto ni zile kuni unazozichochea kwenye moto. Ndio kimoja kinaitwa kijinga, kwa maana ya ukuni mmoja ni kijinga.
Sawa sawa.
Vikiwa vingi huku na huku na huku ni vijinga vya moto.
Okay, nimeshaelewa. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuthubutu kujipalia mkaa wa moto au kujikusanyia vijinga vya moto.
Basi vizuri sana.
Hongera sana mke wangu.
Asante, nashukuru sana mume wangu.
Dada Nela, naona umepata mume mzuri.
Sana, namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Yeah, na nahisi kila ninachokiona hapa ni sehemu ya mchango wake.
Yaani sana namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani nimepata mwanamume mmoja ambaye yaani ananisupport kwa kila hatua.
Sawa sawa.
Ya, namshukuru Mungu kwa hiyo kwa ajili ya mume wangu.
Vizuri. Inapendeza. Basi mimi nadhani ni wage kwa sababu ilikuwa nije nitoe hiyo taarifa, lakini pia kuna mizunguko mingi ambayo nahitaji kuyamalizia. Kwa niondoke.
Sawa, tunakukaribisha.
Asante sana.
Sawa, karibu sana.
Yeah. Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Basi mbaki salama.
Asante sana.
Mimi niende.
Sawa.
Sawa.
Haya, asante.
Sindikize bibi.
Hatukusindikizi bwana.
Lakini kwa sababu mimi na mizunguko mingine. Haya, asante.
Haya.
Haya, sawa.
Haya.
Si unajua na furaha sana.
Najua kuona umefurahi sana.
Sana sana yani.
Sawa. Hamna tatizo.
Ya, nashukuru.
Hamna tatizo. Kafanye kazi ya Mungu.
Asante sana.